Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za muda huu mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media. Mleta taarifa naitwa Rehema Kavishe wa Limo Media. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tarehe 19 Disemba 2018 aliweka jiwe la msingi la upanuzi wa barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam katika sehemu ya kuanzia Kimara hadi Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2. Upanuzi huo utahusisha kuongeza njia za magari kutoka 2 zilizopo sasa hadi 8, kujenga madaraja 6 na makalvati 36 na kujenga barabara ya juu yaani flyover katika eneo la Kibamba CCM kwenye makutano ya barabara inayotokea Bunju na barabara ya kwenda hospitali ya Mloganzila. Sherehe za uwekaji jiwe la msingi la mradi huo zilifanyika katika eneo la Kimara Stopover na kuhudhuriwa na mke wa Rais Mheshimiwa Mama Janeth Magufuli, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, mawaziri, wabunge, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Paul Makonda. Kwenye sherehe hizo viongozi tofauti tofauti waliongea, baadhi yao akiwa mbunge Mnyika kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye aliongea mbele ya Mheshimiwa Rais. Baadhi ya mambo Mnyika aliyoongelea, alimwomba Rais afikirie kuhusu kuwalipa fidia wakazi waliokuwa wamejenga pembezoni mwa barabara ambayo wametakiwa kupisha upanuzi wa barabara hiyo. Pia aliongelea suala la kumwomba Rais kuangalia masuala ya demokrasia ya Tanzania na vile vile alimwambia Rais ana ujumbe wenye mambo matano ambao umetoka kwa Freeman Mbowe kwa Rais Magufuli na Watanzania, ambapo alisema ujumbe huo atamkabidhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Hebu tumsikilize hapa Mnyika kwa ufupi kabla ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais Magufuli.
Kwa niaba ya wananchi tunakushukuru kwamba umeamua kodi za walipa kodi wa Tanzania zitumike kujenga barabara njia 8. Asante sana. Lakini vizuri ninaposalimia nikafikisha tu salamu kwa niaba ya wananchi wengi waliokuwa kule pembeni. Wanaomba Mheshimiwa Rais, kama ambavyo uliomba Arumeru na naamini Watanzania wamekuombea kwamba usiwe na kiburi, wananchi wale wana malalamiko bado juu ya bomoa bomoa katika eneo hili. Ninakuomba Mheshimiwa Rais, kwa kutanguliza utu mbele. Mwalimu Nyerere alisema maendeleo ni ya vitu, lakini maendeleo zaidi ni ya watu. Pamoja na ujenzi wa njia 8, utafakari vile vile kuwalipa fidia wananchi waliobomolewa kupisha ujenzi wa barabara hii. La mwisho Mheshimiwa Rais, kwa sababu nimetakiwa tu kusalimia.
Hayo ni baadhi ya machache aliyoongea Mnyika. Mtazamaji wangu, pia Mheshimiwa Rais Magufuli aliongea na aliongelea swala la kutaka Watanzania kujiamini. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Rais Magufuli.
Hii serikali sio katili, ni sehemu ya maendeleo ya Watanzania wa kuhakikisha kila kitu tunaweza. Kinawezekana, kinawezekana, tunaweza. Ninawaambia ndugu zangu wa Tanzania wa vyama vyote, hebu tujiamini basi angalau kwa miaka 5 kwamba tunaweza. Nikishamaliza muda wangu tuache kujiamini, mfanye mnavyotaka. Ninawaomba tujiamini. Nataka niwaeleze ndugu zangu, masilahi ya Watanzania tuyapeleke kwanza. Watanzania tumechelewa mno, tumeliwa mno.
Mtazamaji wangu, hayo ndiyo yaliyojiri Disemba 19 kwenye sherehe za kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya kupanua barabara hiyo. Na mimi nikaona ni sahihi kukuletea. Sasa, ili unaendelea kupata habari zote Na kwa wakati, tafadhali hakikisha umesubscribe, bonyeza maneno mekundu chini ya video hii, kisha itakujia kengele, ibonyeze pia. Vile vile unaweza niachia komenti yako juu ya habari hii na mimi nitaisoma. Naitwa Rehema Kavishe kutoka Limo Media. Asante.